Guys, hope you're doing great. Mimi niko salama. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika siku ya leo. Guys, kuna story hapa watu waelewi. Kuna comment section wote wanasema Baba Kafue waachane na Baba Kafue. Ni sawa, Baba Kafue anaweza achana naye. But sasa sijui atasaidika aje. Juu mnajua mzee ako after money. Mzee ni materialistic. Kitu ya kwanza, mzee anatamani mali. Mali alikuwa nayo ndio. But after amepata mali, akili zake zote zinaishia kwa wasichana, wasichana wadogo. Alikuwa na bibi wawili, akasahau alikuwa na mabibi, akaanza kuchukua wasichana. Kumbuka alikuwa na wasichana wanne, wasichana watatu wanne. Then kuna bibi wawili, hao wote ni sita. Alikuwa na mali, na hii mali yote ilipotelea kwa wasichana wadogo. Bibi mdogo at least yeye alikuwa na akili, so aligain, kuna kitu aligain. But bibi mkubwa ana chochote, hata hajui saizi maisha yake iko wapi. Kuna wakati hata alienda church, ikafika mahali wakafukuzwa. Akafukuzwa church. Sasa sijui saizi anaishi wapi. Dave akarendia bibi mkubwa nyumba bado. Caretaker sijui ilikuwaje, akamfukuza akatoka. Saizi hatujui kwenye yako. Then Baba Kafue mnasikia vizuri akisema kule kwenye ameshikwa kule kwa jela, eh? Our goons huwa wanakuja huko wanadai atoke. Na yeye mwenyewe anasema ajui chenye wanaongeanga. Sasa sijui alijua aje wanakujanga huko wakitaka atoke. Kama siku miti wana meet. Then kuna mtu ako na connection huko juu alijua aje Baba Kafue ako hiyo station. Then Baba Kafue alijua aje wanakuja huko, kumaanisha wana meet na wanaongea na wana plan. So kuna possibility Baba Kafue anaweza rudi area 1. Juu kumbuka huyu mzee, mnakumbuka vizuri akiambia Senior Dave, yeye ako ready kutoka kwa goons kama nani Senior Dave atamsaidia kupata vitu zake, mali yake yenye ilipotea na kurudisha mabibi zake. Senior Dave saizi ako na shughuli mingi. Bado hajaokoa watu wote, Ibrahim bado hajaokolewa, house girl bado hajapatikana. Sasa watu wote bado wanataka usaidizi. Dave saizi hakuna venye atasaidia. Sasa kumaanisha Dave asipomsaidia venye alisema kama anataka atoke kwa goons wamsaidie wapate vitu zake. So kumaanisha Dave asipomsaidia atarudi kule area 1. Na mkae mkijua nani Baba Kafue akirudi area 1 kutakuwa kubaya. Anaenda kurudi na goons wavamie Senior Dave. Juu mnakumbuka wakati walienda kule area 1 kumuokoa, wakati aliona tu Dave, kitu ya kwanza alikuwa anauliza Dave, mali yangu iko wapi? Wewe ulifanya bibi zangu wote waende, vitu zangu zote zilienda kwa sababu yako. Guys, wacheni, acha hivyo, watu wanashinda wamesema Baba Kafue arudi area 1. Na tukatai, anaweza fukuzwa ndio na aende area 1. After ameenda area 1, mkae mkijua bado ni vita anaenda kupanga. Juu si kule area 1 si church. Kule area 1 si ati wanafanyanga mambo mazuri. Kumbuka wakati Bravo alishikwa, hiyo nini biashara kule area 1 imesimama. Then Charles alikuwa mgeni huko, so Charles haelewi mambo mingi. Then mtu mwenye maybe Charles angeuliza ni mfalme. Mfalme aliangushwa na timu yake yote. So wanataka Baba Kafue arudi huko aendeleze hiyo kazi. Juu Baba Kafue alikuwa anaelewa hiyo kazi. Na at least maybe alikuwa na connection na watu wenye walikuwa wanachukua zile minerals na kidney maybe na hizo vitu zingine. So hapa kuna kizungumkuti guys. Na kuna uwezekano mtu mwenye anatafuta nani Baba Kafue ni yule kijana anaitwa Stano. Sijui kama mnakumbuka bodyguard wa Bravo. Bodyguard wa Bravo ule mnono mweusi sura mbaya huyo. Huyo ndiye alibaki huko, so huyo ndiye anaweza organize. I'm very sure huyo ndiye anakuja mpaka station kule na anatafuta nani? Baba Kafue. Na si ati anamtafuta kwa uzuri. Of course wanataka kurecruit vijana wengine. Juu wanajua Baba Kafue atafanya kazi vizuri. Kitu ya kwanza, Baba Kafue anataka pesa, anataka nyumba, anataka wasichana. So akikaa hivyo, huyo ni mzee mwenye hata hawezi ekea biashara. Hata akiekea biashara bado atakataa. Atasema yeye ni mzee hatakaa kwa biashara. So yeye anataka pesa ya rahisi. Kuna red flag hapo, Baba Kafue anaweza rudi huko anytime. Immediately akiachiliwa tu hivi, Senior Dave akimwachilia kidogo. Kumbuka hakupata chance ya kuachiliwa juu amekuwa kule station, so kuescape imekuwa ngumu. Mimi sijui mtasema aje guys. Kuna watu wana suggest waachane na Baba Kafue. Then kuna hawa msichana wake na Kafue mwenyewe. Wamenyamaza tangu mzee apatikane, wamenyamaza. Wanangoja tu Dave amfanyie kitu mzuri hivi, waanze kuja tena kuvuruga. Mimi sijui sahii wako wapi, I don't know. Alafu sasa nashangaa, kila mtu shida ikimshika anakumbuka kurudi kwa Dave, hata wakumbuki kurudi makwao. Baba Kafue hana relatives mwenye anaweza enda kukaa huko. Ndio mjue huyu mzee anataka tu mali, hataki mambo mingi.
Baba Kafue ana relatives. Anyway, shamba yake iliuzwa yote. Ana brother, ana uncle, aenda akaanguke huko aseme mimi maisha imenilemea mnisaidie hapa, nani atamfukuza? Baba Kafue ako mission guys. Baba Kafue ako mission. Kumbuka hata kutolewa kule area 1, Freddy alitumia nguvu zake. So hakuwa willing kutoka huko. Na Baba Kafue akiwa huko, si ati alikuwa anatumia madawa, alikuwa kwa right senses. So alikuwa anafanya kitu anajua. Si ati ajui, Baba Kafue alikuwa anafanya kitu anajua. Watu walikuwa kwa madawa ni Champe na Elvis, but Baba Kafue no.